Mwanadada Betty ni content creator chipukizi ambaye ndoto yake kubwa ni kuja kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii katika kizazi hiki cha Z. Akiwa na miaka 25 tu ameonyesha hiyo spirit, busy na simu yake akiwa na rafiki yake wakitengeneza maudhui kutokana na kila kitu anachokifanya kwa siku. Kutokana na kwamba ni mtoto pekee kwa mshua huyu, amekuwa na deka sana na mshua wake yuko tayari kuspend kila kitu kwa ajili ya mtoto wake ili awe na furaha. So baada ya kuchumbiwa na boyfriend wake wa muda mrefu anaitwa Ike, basi bwana, tukio hili la furaha nalo Betty akaamua kuwapasha followers wake 5,000 kwenye Instagram yake, jambo ambalo kwa mbali mchizi kama hakuvutiwa nalo kwa sababu jamaa yeye ni kutoka generation tofauti na huyu mrembo, so ni kama havutiwi sana na masuala ya mitandao, yani yeye amelelewa katika familia fulani ya maadili sana. So alichokiamua ni kwamba akachukua simu kuonyesha support kwa mrembo wake, lakini mwisho wa siku akastopisha video. Baada ya hapo Betty anamfikishia taarifa mshua wake kwamba amechumbiwa. Mshua wake anauliza ni nani huyo ambaye amekuchumbia na mbona imekuwa ni ghafla sana. Betty akamweleza mshua wake kwamba hakuna mtu mwingine bali ni Ike. Betty ameshawahi kumtambulisha Ike kwa mshua wake mwaka mmoja hivi uliopita, lakini mshua wake anaona kama imekuwa ni too suddenly na anaona kabisa kwamba hawajakaa muda mrefu labda kufahamiana na mwisho siku aweze kufunga ndoa, lakini kwa sababu mshua wake pia anampenda binti yake na anatamani awe na furaha, akamwambia it's okay, inabidi tu Ike atimbe ili ajipe uhakika kwamba kama kweli Ike yuko tayari kuwa na mtoto wake. Basi bwana, Ike akatimba mpaka nyumbani kwa kina Betty, na uhalisia ni kwamba akakutana na mshua, akawa anampiga maswali mawili matatu aone kama ni kweli anampenda, anavutiwa naye na yuko tayari kuwa naye maishani, kuspend kila kitu ambacho binti yake anakihitaji na hatodiriki kumpiga kwa namna moja ama nyingine. So kijana akasema hatakuja kufanya hivyo vitu vyote na anampenda kweli binti yake na yupo tayari kufanya kila kitu mradi Betty awe na furaha. So mshua akatoa go ahead binti yake aolewe na mwana. So baada ya mwezi mmoja maisha ya hawa wawili ndani ya ndoa yamekuwa na furaha sana. Jokes, praying together, kissing, sharing good moment kuanzia asubuhi mpaka usiku mnene. Hata rafiki yake naye anashangaa kuona namna ambavyo ndoa imemkubali sana Betty. Inamfanya yeye pia kuona kuna namna ambavyo inabidi aingie kwenye maisha ya mkaka mmoja hivi atakayempa furaha wakati wote. So mwanetu baada ya kutoka job kama lisali imekata hivi, anategemea pengine Betty atakuwa ameandaa chochote cha kujitetea, lakini hola, mrembo yuko busy kuonyesha followers wake mazingira ya mjengo wake mpya wa yeye na mume wake. So baada ya Ike kumnyang'anya tambo lake, mrembo alimind na hakupendezwa nalo, na mwana amechoka kula chakula cha kuagiza kila siku ila hali ana mke ndani na kila kitu kipo. Ni jambo ambalo Betty alionyesha kutojali na kukiri kwamba hajui kupika na wala hajawahi kupika katika maisha yake yote. Hiyo imekuwa ni kazi ya mfanyakazi, wala yeye hawezi kufanya such a thing, na kama ni njaa basi mwana anaweza kuingia jikoni akajipikia msosi wake. Ilimvuruga sana mshikaji. Mwana hakuamini, aliishiwa pause kwa kuwahi kuona hiyo kitu wakati yuko kwenye mahusiano na Betty, nao amekuja kulishuhudia kwenye ndoa, kitu ambacho kinamfanya ashindwe hata kuzungumza. So Betty anaamua kuchukua tambo lake na anaendelea na creation of content. Basi tabia ya Betty inamkera sana mchizi, cause most of the time mrembo yuko busy sana na simu yake asubuhi mpaka jioni. Mwana anaamini kuna muda inabidi simu ipumzike, wafanye vitu vya maana kama wanandoa, hata kusoma Biblia na kusali pamoja, lakini hii imekuwa ni ngumu kwa Betty kumwelewa, anaona sio vitu vyake kabisa. Yeye kwake muhimu ni kutengeneza content, kupata followers ili kuja kuwa TikTok influencer. So hii imekuwa ni tabia ambayo mwana amekuwa aridhishwi nayo, na mara nyingi pia Betty kufanya usafi wa nyumba imekuwa ni tizi kwake. Anaona kuna haja ya mshikaji kuajiri mfanyakazi wa ndani, lakini kwake itakuwa shida kwa sababu hajawahi kufanya shughuli kama hizo. So mwanetu akaamua kuchukua sahani na kuzipeleka jikoni kwa sababu Betty alikuwa busy na simu, alafu sahani chafu, maeneo yalikuwa ni machafu, so hayako sawa. Basi bwana, leo Betty anataka mume wake amsaidie katika kutengeneza maudhui ya TikTok. Mwana hakutaka, lakini akaona hamna namna, inabidi tu amalize hilo tatizo, so akamsaidia pale na ikawa fresh. Lakini siku hii ni siku ambayo Betty alimind sana siku hii. Baada ya kujiandaa kwenda shopping, anamuaga mume wake pale, na kosa lilikuja ni baada ya Betty kudai pesa aliyopewa ya shopping na mume wake ni ndogo, na mwana akaona hawezi kutoa zaidi ya hicho, na mrembo alimfokea sana mwana na hata kudiriki kumfananisha mwana na baba yake mzazi kwamba msho wake amekuwa anatoa kiasi cha kutosha na wala halalamiki. So bibi akawa anashangaa kuona kwamba mume wake ameombwa kiasi kidogo cha pesa alafu analalamika wakati pesa yenyewe haiwezi kununua hata kiatu. So mwanetu alimind sana, akakosa hata cha kumjibu, akaamua kusepa. Usiku mwanetu akiwa katika maombi, mrembo akaona kama ni usumbufu kwake kwa sababu amelala, anaamua kumwambia apunguze sauti, kama vipi aombe kimoyomoyo tu Mungu atamsikia. Lakini mwanetu kuona hilo akaamua tu kwenda sebuleni na kuomba kwa sauti kubwa, kwa sababu ile sauti kama bibi aliona ni kubwa. Lakini sasa alichoenda kukifanya, akaenda Sebuleni na kuomba kwa sauti kubwa kinoma. So Ike anaamua kumchana mke wake kwamba inakuwa ni shida kidogo kuona kwamba mostly yupo home, hana kazi yoyote, muda hana kazi yoyote. Bibi akamkatisha na kumwambia kwamba kazi anayo na yeye ni influencer, lakini mwana aamini bado kwamba bibi ni influencer kwa followers wake 5,000 alionao. Haitoshi kumvalue kama influencer, na anaona ni vyema bibi kuwa na mchongo unaoeleweka ili sometimes umsaidie kusolve kesi zake. Basi bibi akaona mwana ni mzembe sana na amesahau majukumu yake kama mume, na anaanza kulalamika ili hali msho wake amekuwa akifanya makubwa tena WW na wala hajawahi kulalamika. So bibi akawa anamwambia mwana kwamba yeye ameumbwa kwa ajili ya soft life, yani shopping, good life, na kama mwana pia hawezi kuyafanya hayo, hasa anaweza kuvunja ndoa kabisa. Mwana alibaki na mawazo kinoma na anaona tayari ishakuwa ni tatizo ndani ya ndoa yake. Bad enough, bibi amekuwa so rough, ametupa nguo zake za ndani hazijafuliwa kwa wiki mbili, zipo bafuni na wala bibi hajali, yupo biza na chati mwanetu na mind kinoma, lakini bibi hajali, anaamua kuondoka. So yakaibuka majibishano na mwisho wa siku bibi akaamua kumwaga machozi na kuona kwamba mwana anamtesa na anaona hana muda wa kuendelea kukaa hapa, anataka kurudi home kwa baba yake. So ilikuwa ni chanzo hata cha mwanetu usiku kutopewa mtanange, kwa sababu tayari alishatibua maji kwa tope na hakuna namna ambayo anaweza kuyasafisha kwa usiku ule mnene. Basi bwana mwanetu akaamua kumkubalia mpenzi wake kumwomba msamaha na kuahidi atamtafutia mfanyakazi wa ndani ili aweze kufanya kila kitu ndani ya mjengo na mambo yasiyo mengi kwake. Linawekwa tangazo, anapatikana mfanyakazi wa ndani na kuanza majukumu yake yote aliyopewa. Lakini tizi ilikuja kutokea baada ya Beti kutoa nguo zake za wiki mbili ambazo zina mjumuisho wa nguo zake za ndani, jambo ambalo mfanyakazi kuona kama ni kitu sawa kufua nguo za ndani za huyu mrembo, na ambaye zaidi hataki itumike mashine bali afue kwa mkono. Ike alikuwa surprised na bi mkubwa wake bwana baada ya kumtembelea mwanae bila kutoa taarifa, lakini mwisho wa siku akamkaribisha, na Beti pia anatokea anashangaa bi mkubwa kuja na mabegi kukaa pale siku kadhaa. Alimind sana na kuona haipendezi kuona bi mkubwa anakuja kuishi pale wakati mjengo ni wao na sio wake, lakini mwana akaona bibi anazingua cause inakuwaje anataka amtimue bi mkubwa wake, kitu ambacho hakiwezi kutokea. So maisha ya mjengoni yalikuwa yakimshangaza sana bi mkubwa cause mostly kazi zote alikuwa anafanya mfanyakazi wa ndani, kiasi kwamba bi mkubwa anaona sio kweli kwamba mtu mbili tu mpo na bado mnaajiri mfanyakazi. So katika kujitetea bibi akawa anasema mume wake hajataka asumbuke kupika wala kufanya usafi wa ndani, kufagia wala nini. So akaona aajiri mfanyakazi ili yeye asiteseke. Bi mkubwa alishangazwa sana na hilo. Bi mkubwa alikuja kwa kazi maalum, na kazi yenyewe ni kuhakikisha mwanaye anakuwa na mke bora atakayemsaidia na sio bora mke tu. So baada ya kuambiwa kila kitu na mfanyakazi wa ndani kwamba tabia ya Beti imekuwa ni issue sana, na hata mara kadhaa pia afanye chochote, na amekuwa akishinda kutwa na simu na hata nguo zake za ndani pia hafui, jambo ambalo limfanya bi mkubwa kumfikishia mwanaye na kumwambia kwamba afanye namna, hataki kuona hiyo kitu kwa mwanamke wake. So leo hii mfanyakazi wa ndani anampangia mission mwanetu, anaanza kumtamani mwanetu na kumpangia mission ili aweze kuingia king, kwa sababu alishamtamani siku nyingi, akitamani achukue nafasi ya yeye ataolewe hata mke wa pili. Anamtega mwanetu kwa mauno mgandisho, na bi mkubwa anatokea anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, akaamua kutibua mambo. Basi bwana, ndio imekuwa tabia ya huyu mfanyakazi. Hata wakati mwanetu anatoka kazini alitaka ampokee pale, lakini bi mkubwa tena anakuwa ni mtu ambaye anatibua tena mpango wake. Beti yeye always amekuwa ana focus zaidi kwenye kutengeneza content zake akiwa maskani, wala hajali kama anatakiwa acheze kama mke wa mtu, na badala yake hizo mbanga akamwachia mfanyakazi wa ndani. So bi mkubwa akawa anamzingua pale, unakuwaje uko busy na simu wakati mume wako anafanyiwa kila kitu na mfanyakazi? Beti hakufurahishwa na bi mkubwa namna ambavyo alizungumza naye kumsema. Ike akajaribu kutuliza lile vagi, lakini bi mkubwa akaamua kumwambia mfanyakazi pia abebe kilicho chake asepe. Beti hataki kwa sababu anaona sio sawa na bi mkubwa hana haki ya kumtimua mtu pale. Mfanyakazi aelewe analialia pale, lakini end of the day bi mkubwa alikuwa anamsaidia pengine mjomba asije kutekwa na huyu mshangazi wa Kiigbo. So bi mkubwa anaendelea na mission yake katika familia ya mwanae, na round hii anaamua kuamsha hii kapo kwa ajili ya maombi ya asubuhi. So wakiwa wanaanza kuimba pale na Beti anaambiwa aombe, bi mkubwa anafanya hivi, lengo lake ni kumfundisha maadili bora huyu mrembo. So akawa anaomba pale kwa kutumia sekunde 30, kitu ambacho kilifanya Ike pamoja na bi mkubwa wake kucheka kinoma, jambo ambalo Beti hakufurahishwa nalo, akaamua kusepa. Kitendo hicho cha kuchekwa kilimkera sana Beti, na imani yake ni kwamba bi mkubwa hampendi na alihitaji Ike amfukuze aende kwake, kitu ambacho Ike alikataa, hawezi kumfukuza mama yake. So kitendo hicho kilimfanya Beti kumpigia msho wake kwamba hataki tena ndoa kwa sababu amekuwa akinyanyaswa. Kesho yake msho wake anafika kwa jazba kali, kwa sababu Beti ni mtoto wake pekee na amekuwa akimfanyia chochote anachotaka na hataki mtu yoyote amfokee, kumpiga wala kumfanyia chochote kitu ambacho kitamkera. So anafika na kuanza kumuuliza mwanetu maswali, kwa nini anamnyanyasa binti yake. Mwanetu anataka kueleza kile Kimetokea, lakini Mshua hakutaka kumpata nafasi ya kujielezea. Bi mkubwa pembeni anasikia kila kitu na Mshua akawa anawatishia pale, mnajua mimi ni nani. Bi mkubwa akaingilia kati na kumwambia unatakiwa uone aibu, umeshindwa kumpa malezi bora mtoto wako, jambo ambalo Mshua akamtaka bi mkubwa akusanye vilago vyake aondoke kwa sababu amekuja kuvuruga amani ndani ya ndoa ya mtoto wake. Bi mkubwa naye akamwambia yeye ndio anapaswa kukusanya vilago vyake pamoja na mtoto wake waondoke ndani ya mjengo wa mtoto wake. Kilichoamuliwa ni kwamba Mshua alimwambia mtoto wake aondoke siku hiyo kwa sababu alishaona ni kwamba mtoto wake akiendelea kuwepo pale basi atanyanyaswa sana. Ike hakupendezwa na jambo ambalo Beti amelifanya kumuita Mshua wake aje kuleta vurugu. So mwanetu akawa amekiri kujutia kumuoa Beti. Beti kwa kusikia hilo akaangua kicheko kinoma kumshangaa, kumwambia kwamba ameacha wanaume kibao ambao walikuwa na uwezo wa kumjali vile anavyotaka, lakini akaja kwake yeye ambaye hana chochote kile cha kumpa. Yeye ndo akupaswa kusema kwamba anajutia kuolewa naye. Mwanetu akaona game haiwezi kuisha kizembe, akawa amemchana bibie pia kwamba hata yeye pia alijua tabia yake ya kuwa hawezi kupika, hajui chochote kitandani, lakini aliamua pia kuwa naye na bila kujali hizo tabia zake ambazo yuko nazo. So game ikawa imeisha GG na bibie akawa kamind kinoma kumwambia amechoka na hiyo ndoa na anachotaka ni taraka. Mwanetu akawa akaigiza pale kumuomba msamaha, lakini akabadilisha gia angani na kumwambia kwamba ajali wala nini, akusanye vilago vyake aondoke. So bibi alirudi home na majonzi sana, na alihisi pengine jamaa atakuwa ampendi, na hata alivyotaka kuondoka alidhani atabembelezwa, lakini hakufanya hivyo. So rafiki yake akawa anatumia nafasi kuweza kumbembeleza pale na kumwambia kwamba yatakuwa sawa na vitu kama hivyo. So huku kwa mwanetu, baada ya mwezi sasa, yeye amekuwa anashinda amelala tu na anamwaza Beti. Bi mkubwa wake anamwamsha pale, lakini bado mchiza anaona kwamba haelewi, inabidi bi mkubwa amwache peke yake ili aweze kutuliza akili yake. Beti naye msosi haupandi kabisa, anafikiria moment na Ike, chakula kinagoma kabisa. So akamwomba mshua wake kwamba akapumzika kwa sababu hajisikii sawa. So wakati anaamka ghafla kichefuchefu akatapika, kitu ambacho kilitoa ishara kwamba tayari ana ujauzito. So rafiki yake akawa amemshauri arudi kwa mume wake, lakini jambo ambalo Beti pia hakukubaliana nalo kwa wakati huo. Ike amekuwa na mawazo sana, amekuwa akitazama picha zao, amekuwa akitazama picha za ndoa, hayupo sawa, anaona anashindwa kuvumilia upweke ambao hajauzoea kwa muda. Beti anaamua kumfikishia taarifa baba yake mzazi kuwa ni mjamzito, jambo ambalo Mshua alilielewa wala hakujali, na kikubwa Beti yeye alihitaji kurudi kwa mume wake, na ndipo ambapo Mshua alishtuka kidogo, kwa anaona haiwezekani kutokana na issue iliyotokea, namna ambavyo alikuwa treated na bi mkubwa wake Ike. Lakini Beti anaona kurudi kwa mume wake ni kwa faida ya mtoto wake, kwa sababu hataki mtoto wake aje akuwe akiwa na malezi ya mzazi mmoja kama yeye alivyolelewa, na kuweka mambo sawa. Akamchana Mshua kwamba Ike hakuwahi kumtreat vibaya, ila yeye ndiye alikuwa na tabia za utoto sometimes. So Mshua wake alibaki hana jinsi, kwa sababu mtoto wake anampenda na anataka na anatamani awe na furaha muda wote, so akaruhusu hilo litokee. Kesho yake Beti anarudi na mabegi yake. Of course Ike anashangaa kumuona na kukiri kwake kwamba alidhani bibie amesha give up na ndoa. Beti anakiri yes, lakini kwa sasa amebadili mawazo. So Maneta akawa ameridhia, lakini wakati anataka kuzungumza na Beti juu ya kile kilichotokea, Beti akawa kazuga kwamba mguu wake umeshtuka kidogo na mwana amsaidie kumbebea mabegi. Of course Mwanetu still anampenda Beti na good enough ni kwamba hii couple ikawa imerudi kuwa pamoja tena. Bi mkubwa still bado yupo mjengoni kwa mwanae na anaendelea na majukumu yake mengine, na alichokiamua ni kwamba amweleze ukweli Beti kwamba yeye ni mwanamke na anapaswa kuishi kama mwanamke. Kuact kama mtoto sio jambo zuri, sio kwamba hataki yeye awe influencer, lakini inabidi tu azingatie pia mambo ya muhimu mengine yatakayomsaidia. So Beti baada ya kusikia yale maneno kumjibu chochote, baadaye akaenda kumuomba msamaha bi mkubwa, na alikuwa tayari kwa baadhi ya mambo afundishwe ikiwemo kupika. So kazi ikaanza, bi mkubwa akawa anamfundisha kupika, na hatimaye Beti alifanikiwa kujua kupika na hata baadhi ya tabia akawa tayari ameadapt kama mke, kusali pamoja hata na kusoma Biblia. Basi bwana Beti alikuwa tayari kuanzisha biashara ambayo pia itasaidia kupunguza majukumu kwa mume wake na hata pia kutumia influencer wake kupromote biashara hiyo ambayo atakwenda kuianzisha ya mawigi. So akiwa wanapata msosi, guess what? Msosi ulikuwa ukipanda vizuri na mwanetu Ike hakujua kwamba Beti ndiye kaandaa hayo maanjumati, na alishangazwa sana. And of course sifa zikamdondokea bi mkubwa ambaye ndiye alimfundisha Beti. So mara baada ya bi mkubwa kuambiwa kwamba Suna anakwenda kuwa bibi, basi ni jambo ambalo lilimfurahisha sana kwamba Beti tayari anategemea kupata mtoto, kitu ambacho pia bi mkubwa alifurahishwa nacho sana. The point pia mwisho wake Beti anafika kwa surprise na kuomba msamaha pale kwa kile ambacho Kilitokea last time. Baada ya hapo bi mkubwa alimaliza kazi yake na ilikuwa ni time ya yeye kusepa kutokana na mabadiliko aliyofanya kwa Betty. Betty hakutaka bi mkubwa asepe, lakini ilimbidi cause haiwezekani yeye kuwepo all day kwa mwanae, na bi mkubwa kazi yake anakuwa ameimaliza kwa namna hiyo, na unakuwa ndio mwisho wa huu mzigo unaitwa Gen Z Y, yani Generation Z, wanawake wa generation. Kutazama huu mzigo unaweza kutafuta kwenye YouTube channel ya Uchenna Mbunabo. Yes, unaweza kuitazama full. Mimi ni Yusuf Dibrave.